Hii ni Binti Bora, kipindi pendwa cha mabinti. Hapa tunakutana, tunazungumza mambo yetu yanayotuhusu mabinti. Karibu sana, umechagua sehemu bora. Asante kwa kuchagua TBC2 ya kijanja zaidi. Langu jina ni Sizia Puya, niko na mwenzangu
Rafiki wa binti Teresa Mbuumi. Kama unavyotuona tumependeza, tumependezesha sura zetu na Ama Beauty. Ama Beauty TZ pale ukiingia Instagram tafuta Ama Beauty utamwona ndiye mkali wa sura zetu.
Yes.
Lakini pia mavazi tumevalishwa na Mabo D Store, wanapatikana pale Bamaga, upande wako wa kulia utaliona pale duka limeandikwa Mabo D Store na utaweza kupata mambo yote haya, mavazi kama sisi fiskali na tumependeza, plus size, mambo yenu
Tumependeza, yes. Yani mpaka saizi 50 jamani, zipo XXX mpaka 5 unazipata pale.
yes, mambo yenu yote yako pale. Lakini nikukumbushe tu tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @TBC2online.
Yes. Na baada ya kusema hivyo nikukaribishe kwenye kipengele chetu cha kwanza, Jamvini. Jamvini pale tunakutana, tunazungumza, tunapeana madini.
Hapo ndo binti anapata mada zote ya kushika mkononi, kutembea nayo wiki nzima.
Wiki nzima, yes.
Ndio.
Tumekubaliana tunatoka kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Hatuwezi kuwa mabinti bora bila kuwa na maarifa, na Jamvini ndo unapokutana na maarifa. Nikwambie tu mada yetu mezani leo tunaongelea umuhimu wa binti kuwa na mentor. Unasikia tu watu, mimi mentor wangu fulani.
Ehe, pengine labda ufahamu mentor ni nani, ana msaada gani katika maisha yako.
Yes.
Basi leo kwenye Jamvini utakwenda kufahamu mentor ni nani na kwa nini kama binti ni muhimu kuwa na mentor. Twende Jamvini.
Karibu kwenye kipengele cha Jamvini. Hapa tunakutana, tunazungumza yale mambo ambayo yanamjenga binti, kumtoa kwenye ukawaida na kumpa maarifa ya kumfanya awe binti bora. Jukumu nimelibeba ipasavyo, na uzuri huwa siko peke yangu na kuwa na mgeni hapa. Na leo nina mgeni. Karibu tujifunze kutoka kwake. Kabla sijamkaribisha, nikukumbushe mada mezani leo tunaongelea umuhimu wa kuwa na mentor. Kwa nini ni muhimu binti kuwa na mentor? Jiunge nami ukajifunze kutoka kwetu. Karibu sana madam.
Asante, nashukuru sana, nimefurahi kuwa hapa.
Ete, karibu kwa mabinti bora wenzio.
Asante, na sisi ni mabinti bora.
Yes. Karibu ujitambulishe, utuambie unaitwa nani na unafanya nini. Anayekuangalia saizi akufahamu zaidi.
Mimi ni Anna Mwasioke, ni mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Kwa sasa niko kwenye ngazi ya mhariri. Mhariri manake ni kiongozi kwenye chumba cha habari. Nimekuwa kwenye hii tasnia ya habari kwa miaka 15 sasa. Nafanya vitu vingi sana hata huko nje pia. Nafanya mpaka shughuli za ushereheshaji kwenye shughuli kubwa ambazo ziko rasmi. Kwa hiyo kwa ufupi huyo ndio mimi Anna Mwasioke.
Kukuita mbobezi na kwa sijakosea, eh?
Ehe, kwa sababu mbobezi ni mtu ambaye amebobea kwenye taaluma fulani. Japokuwa kuna utofauti wa mtu amekaa miaka mingapi na ana uwezo kiasi gani. Ila mimi nafikiri unaweza kuniita hivyo kwa sababu naamini si tu miaka 15, ni miaka 15 yenye mafanikio makubwa katika taaluma yangu ya habari.
Karibu sana dadana.
Asante, nashukuru.
Mada mezani leo tunaongelea umuhimu wa binti kuwa na mentor. Kabla hatujaenda huko kwenye umuhimu na mengineo, tuambie mtu akisema mentor anakuwa na maana gani? Mentor ni nani?
Mentor ni mtu ambaye anamuongoza mtu mwingine katika tasnia fulani. Kwa mfano, mimi niko kwenye tasnia ya habari. Mimi naweza nikawa namuongoza mtu mwingine ambaye pia yuko kwenye tasnia ya habari, ambaye kimsingi ni mdogo, ndio kwanza anaanza. Pengine mimi kutokana na uzoefu wangu natakiwa nimuongoze ni njia zipi apite ili aweze kufikia ndoto zake ambazo anazikusudia kwenye maisha yake ya taaluma hiyo husika. Huyo ndio mentor, ni kiongozi.
Okay, mentor ni kiongozi.
Ehe.
Siku hizi unasikia kuna mentor, kuna coach. Natamani kujua utofauti wa hawa watu wawili. Coach ni nani na mentor ni nani? Utofauti wao wa kimajukumu ukoje?
Tofauti si kubwa sana, lakini mentor naweza kusema ni mkubwa zaidi kwa sababu anakuwa na huyo mtu husika kwa kipindi kirefu zaidi. Coach anaweza kuwa na huyo mtu husika kwa kipindi fulani tu, na hasa anabobea zaidi kwenye kufundisha, kwa sababu kwenye kufundisha kuna kufundisha nadharia, lakini kuna kufundisha vitendo ama kufundisha vitendo pamoja na nadharia. Ila sasa coach anaweza akafundisha vitendo na nadharia, lakini mentor ni zaidi ya hapo. Atafundisha vitendo, atafundisha nadharia, lakini atakwenda mpaka kwenye maisha ya mtu husika na namna ambavyo hayo maisha yanaathiri taaluma yake huyo mtu husika. Unaona sasa hapo kuna tofauti. Kwa mfano kama mimi ni mentor na wewe ni mentee wangu, Ninakwenda zaidi, tutajadili kwamba kwenye taaluma hii tujifunze vitu fulani, lakini nitaenda mpaka kwenye maisha yako pia. Siku ukija hauna raha na tunatakiwa tujifunze kitu fulani, nitajua. Kwa hiyo itabidi kwanza tuanze kushughulika na wewe, kitu gani kinakukosesha raha, ili kisiathiri ile mipango yetu ambayo tumepanga kujifunza kwenye jambo fulani husika. Lakini coach anaweza akawa ni kwa kipindi fulani, labda mimi nasoma kozi fulani ya miezi 9, tuna coach ambaye ana to take through hiyo miezi 9 ya hiyo kozi husika. Ikiisha hiyo miezi 9 basi tumemalizana naye. Lakini mentor anaweza akawa mentor at the same time huyo huyo pia akawa coach. Kwa hiyo mentor ni mkubwa zaidi, mimi naweza kusema.
Binti anatuangalia sasa hivi, pengine anatamani tushaanza kumtamanisha kuwa na mentor. Unavyotafuta mentor, unatakiwa uangalie sifa zipi mentor anatakiwa kuwa nazo kusema huyu ananifaa kuwa mentor wangu.
Kwanza mara nyingi mimi huwa napenda sana, japokuwa si lazima iwe hivyo mara zote, ni vizuri ukipata mtu ambaye unamhusudu kwenye hilo jambo fulani. Kwa mfano mimi ni mwandishi wa habari, ni mwandishi wa habari mtangazaji. Kwa hiyo mimi wakati nakuwa nilikuwa namhusudu sana sana mtu anaitwa Zawadi Machibya. Kwa hiyo pengine wakati huo ningeulizwa nani unatamani awe mentor wako, ningemtaja Zawadi Machibya wakati huo. Nilikuwa pia namhusudu sana mtu anaitwa Shaban Kisu. Bahati nzuri Shaban Kisu kweli akatokea kuja kuwa mtu ambaye ananiongoza. Kwa hiyo naweza kusema yeye ni mentor wangu kwenye shughuli za utangazaji, kwa sababu nilikabidhiwa mikononi mwake siku ya kwanza tu nilipofika. Lakini pia kwenye shughuli za masuala ya ushereheshaji wa shughuli rasmi za serikali na zile zingine ambazo ni rasmi, ni mtu ambaye ananiongoza nipite njia ipi ipi ipi, na hasa ndio mtu alioniingiza kwenye hiyo huo upande pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa awe role model wako, awe kiigizo chako kwa lugha ya Kiswahili, ndio ufasaha wenyewe huo. Huyo ndo ambaye anatakiwa awe mentor wako. Japo unaweza kupata pia mtu mwingine kwenye taaluma ambaye amekuzidi, amefika mbali, anayeweza kufikisha kwenye ndoto yako, pia ni jambo zuri, ila akiwa role model wako inapendeza zaidi.
Okay.
Ehe, atakupitisha vizuri zaidi.
Kwa anatakiwa awe mtu ambaye unamwangalia kama mtu wako wa mfano.
Ehe, unamhusudu, unamtamani mtu wako wa mfano, unatamani ufikie mafanikio aliyofikia, au ikiwezekana hata uyapite yale mafanikio aliyofikia.
Okay. Kwa minajili hiyo, mentor ana jukumu gani kwa mentee wake?
Mentor ana majukumu mengi. Kwanza, kuna kitu kinaitwa career roadmap. Anatakiwa anapokutana na mentee wake wawe na mpango mkakati maalumu, ikibidi uwe kwenye maandishi kwamba wanataka kufanya mentorship session labda kwa miezi 6. Kama ni kwa miezi 6, kuwe na mpango mkakati, watajifunza kwa muda gani, watapita kwenye vitu gani, lakini kwa kipindi hicho cha miezi 6 ni nini ambacho wanalenga yule ambaye anakuwa mentored, kwa maana ya mentee, awe amekipata, awe amekiachieve. Kwa hiyo lazima kuwe na mpango ambao umeandikwa, ambao una malengo, lakini vile vile una matarajio na una vitu vilivyoainishwa kwamba tutapita hapa na hapa na hapa ili tufikie malengo. Na litakuwa ni jukumu la mentor kuangalia na kuhakikisha yale malengo waliopanga pamoja yamefikiwa wanapomaliza kipindi chao kile cha kufanyiana hiyo mentorship yenyewe.
Okay. Umri gani ni umri sahihi wa binti kuanza kutafuta mentor?
Umri wa kujitambua, umri wa mtu mzima kuanzia miaka 18 na kuendelea. Japokuwa mtu anaweza akawa na mtu ambaye anamwangalia tangu akiwa mdogo zaidi, lakini tunaamini mtu akifika miaka 18 anakuwa amejitambua, anatambua kusudi la yeye kuumbwa, anatambua anataka awe nani hapo baadaye akiwa mkubwa. Tofauti labda ukimfuata mtoto wa miaka 9 anaweza asijue sana kwamba labda anataka kuwa nani baadaye, lakini miaka 18 tunajua kabisa anakuwa anajua anataka kuwa nani. Kwa hiyo kuanzia pale mtu anaweza akawa na mtu ambaye anamwangalia. Na mentors wanaweza wakawa wengi kwenye maisha, sio lazima uwe na mentor mmoja maisha yako yote. Unaweza ukawa na mentor huyu kwa kipindi fulani, baada ya hapo ukawa na mentor mwingine kwa kipindi kingine cha maisha, ukawa na mentor mwingine, ili mradi ufikie lile lengo ambalo unataka kulifikia kwenye maisha yako, kwenye ile career roadmap yako.
Haya. Binti ambaye yaani mpaka saizi tunamvutavuta lakini kuna namna bado hatujamweka sawa. Hebu tumwambie faida za kuwa na mentor. Anapata faida gani binti huyu akiwa na mentor anayemlea?
Ukiwa na mtu ambaye anakulea kwenye taaluma yako, kwanza anakusaidia. Kitu cha kwanza unajitambua.
Kitu cha pili, anakusaidia mipango ya kufikia kwenye ndoto zako. Kitu cha tatu ni mtu ambaye anaweza akakuambia ukweli unapofanya vizuri, unapokosea, kama kuna vitu vitaleta athari kwenye taaluma yako, ni mtu ambaye anaweza akakuambia ukweli. Kitu kingine ambacho ni faida kwa yule ambaye anakuwa mentored na huyo mentor fulani, inaweza ikamsaidia kufikia malengo makubwa ambayo pengine hata yeye hakuyapanga na kupitia ushauri wa huyo mentor wake. Hapa naweza kutoa mfano. Kwa mfano mimi wakati fulani nilikuwa na mentor ambaye kiumri ni mdogo kwangu, lakini alikuwa yeye amesogea zaidi kwenye hiyo taaluma. Yuko Marekani sasa hivi, anaitwa Lea Mushi. Kwa hiyo yeye alinisaidia kunipitisha kwenye masuala ya kufundisha. Mimi pia huwa nafundisha young people kwenye ulimwengu huu wa journalism. Kwa hiyo ili niweze kufundisha vizuri na kuachieve, yeye ndo aliyenipitisha huko, akahakikisha ananipika mpaka naiva. Kwa hiyo tulikaa kwa kipindi fulani na alinisaidia kujua mapungufu yangu yalikuwa wapi, lakini pia strength zangu zilikuwa wapi. Kwa hiyo kwa ujumla anakusaidia kwenye process ile ya kujitambua, unabadilika kutoka ngazi moja kwenda kwenye ngazi nyingine. Ila vile vile faida nyingine ni kwamba ukiwa na mentor anakusaidia kufikia fursa ambazo pengine mapema usingeweza kuzifikia. Mimi naweza nikaa na wakili, lakini yeye ananisaidia kujua ili Ana awe bora zaidi anatakiwa apite wapi na wapi. Kwa mfano mimi Lea alinisaidia, nikapata mpaka course nikaenda kusoma. Alikuwa ananiambia kwamba unajua ukitaka uwe bora zaidi kwenye kumanage au kufundisha watu inabidi uombe kozi hii itakusaidia. Kwa hiyo nikaomba nikapata kozi ya miezi 9 ambayo ikaenda kunifanya ikaninoa zaidi. Baada ya kumaliza kozi ya miezi 9 nikaenda tena akanielekeza kwenye kozi nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Training of Trainers.
TOT.
Wanafundishwa TOT kwa ajili ya kwenda kutrain. Nikaenda nikapita tena huko. Baada ya hapo akaniingiza kwenye program ambayo ilikuwa sasa ndio inaenda kufundisha. Kwa hiyo nika-achieve vitu vingi baada ya yeye kunionyesha kwamba nina hiyo strength na natakiwa niiboreshe zaidi. Kwa hiyo unaona manufaa jinsi yalivyokuwa makubwa kwenye masuala ya hiyo mentorship and coaching.
Ndio. Wewe ni mentor?
Mimi ndio ni mentor, tena sio mentor wa mtu mmoja, wa watu wengi, mentor wa watu wengi.
Okay.
Zamani sikuwa naliona kama ni jambo rasmi, kwa nilikuwa nawapitisha watu kwenye taaluma kwa njia ambazo zilikuwa ni informal, lakini baadaye nilivyokuja kugundua kwamba ni kitu ambacho kinapaswa kuwa rasmi, kwa hiyo mtu alikuwa akitaka hilo jambo na mimi namwambia basi afanye na yeye njia ambayo naiona rasmi ni formal, japokuwa huwezi kuavoid. Mara nyingine unajikuta una mentor watu kwa sababu ya circumstances. Kwa mfano hapa ofisini wapo watu ambao wako kwenye chumba cha habari, they are young, ndo wamekuja wanajifunza hii taaluma. Kwa hiyo unajikuta kwa sababu na mimi na mahaba na hiyo taaluma, wao wanapata favor, wanapata ile mentorship bila kuniomba.
Bila kukuomba. Okay.
Lakini kwa watu ambao ni wa nje na hapa wanaomba kwa sababu hiyo ni consultation. Kwenye nchi zingine watu wanalipia, tena wanalipia kiwango kikubwa tu cha fedha. Kwa hiyo mimi ndio ni mentor wa watu hapa TBC, vile vile nje ya TBC. Ni kiigizo cha watu wengi.
Okay. Sawa sawa. Huyu binti anayetutizama muda huu analelewa pengine na mlezi au mzazi. Uelewa wa mzazi au mlezi unaweza kuhusiana na mentor isiwe moja kwa moja. Mwambie kitu mzazi kuhusiana na umuhimu wa kumruhusu huyu binti aidha kwa kumtafutia au kumencourage aweze kutafuta mentor.
Kwanza mimi kwa mzazi namwambia anatakiwa aanze kujua potentials za mtoto wake binti, maana hapa tunazungumzia mabinti, Aanze kujua ana nini ndani yake, ni kipawa gani kikubwa alichonacho ndani yake.
Mabinti ndio.
Kujua ni jambo moja ambalo linaweza likakusaidia wewe umsaidie binti yako apite kwenye njia ambazo ziko sawa sawa. Kwa mfano mimi nakumbuka nilivyokuwa nakua, japokuwa haikuwa ndoto ya wazazi wangu sana mimi niwe mwandishi, lakini walivyoona napenda sana uandishi, wakati huo nakumbuka alikuwepo Blandina Mongezi, sijui kama wengi wa kizazi cha sasa wanamjua, lakini miongoni mwa watangazaji wa Radio 1 waliokuwa wanafanya vizuri sana wakati huo, ambaye pia alipata exposure akaenda kutangaza kwenye idhaa za kimataifa. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa jirani na huyu Blandina Mongezi nyumbani nilikokulia. Kwa hiyo walivyoona nimeng'ang'ania sana kwamba nataka kuwa mwandishi, nataka kuwa mtangazaji, wakanikutanisha na Blandina Mongezi ambaye aliniongoza vizuri kwenye ushauri pia. Wakati huo haikuwa rasmi sana, lakini ningerudi nyuma sasa hivi yule mimi ningeweza kusema ndio mentor wa kwanza kabisa alikuwa.
Ni mentor wa kwanza.
Kwa mzazi akitambua, anaweza kumwelekeza mtoto wake aende wapi, apite njia zipi, ana take trouble Pamoja na mtoto wake na binti yake wapite pamoja, kwa sababu unajua hamna mtu ambaye ana uchungu na ana mapenzi na mtoto wake kama mzazi. Kwa hiyo anaweza kumsaidia kupita kwenye hilo eneo.
Okay.
Muhimu sana hili.
Sawa sawa. Ana, wewe ni binti na ulikuwa binti mdogo huko nyuma. Mimi nahisi mabinti eh?
Ndio mabinti.
Okay, tulikuwa mabinti wadogo.
Kwa sababu ukienda kwa mzee Mwasyoke mimi ni binti bado.
Wewe ni binti, binti Mwasyoke. Kama nilivyo mimi binti Puya. Kuna makosa ambayo uliyafanya ulivyokuwa binti ambayo unatamani binti ambaye anakuwa sasa hivi asiyafanye. Mwambie kitu binti kuhusiana na maisha kwa ujumla tu.
Sawa, maisha yana changamoto nyingi, hasa maisha taaluma. Kwa mfano mimi hapa ni mtangazaji, ni mwandishi. Kulikuwa kuna nyakati ambazo zilikuwa ngumu miaka ya mwanzo wakati naanza hii taaluma, miaka miwili ya mwanzo. Kuna nyakati ambazo nilipita nikakata tamaa, nikawa nasema hivi kweli mimi nitaifikia ndoto yangu. Nachoshukuru Mungu sikukata tamaa maisha yote. Nilikata tamaa kwa miezi kadhaa, baadaye nikaja nikaamka, nikasema kwamba sitaki kurudia kosa la kukata tamaa, nataka kufikia hii ndoto na nitafika by hooks and crooks. Kwa hiyo nikabadilika, lakini niliwahi kufanya hilo kosa la kukata tamaa huko nyuma. Na niliwahi kuona namna gani kukata tamaa kuligharimu maisha ya watu wengi. Wako watu niko nao sasa kwenye chumba cha habari ambao enzi hizo walikata tamaa, kwa hawajakuwa sana kwenye hii taaluma na wamebaki kuwa watu wa kawaida. Mimi nilikata tamaa, baadaye nikanyanyuka tena. Naamini mimi sio mtu wa kawaida kwenye hii tasnia ya habari. I believe I'm different. Umeona eh? Niko tofauti. Kwa nini niko tofauti? Kwa sababu nilinyanyuka. Kwa hiyo hilo kosa mtu asilifanye la kukata tamaa. Nikiambiwa kitu cha kujutia ni kitu kimojawapo ni hicho. Japokuwa Mungu aliniongoza baadaye, nikaona kwamba huo sio uchaguzi sahihi, lakini nimeona ambavyo limegharimu maisha ya watu wengi kwenye taaluma.
Yo, Diana umetupa nondo leo, fikra zimeshiba, ubongo umepata chakula kizuri sana ambacho naamini binti aliyetuangalia hajatoka kama alivyokuwa. Anayekutizama safari anatamani sana kufahamu zaidi, apate nafasi ya kuomba naye kuwa mentor, pengine kina sisi tupo tunaotamani mentor wetu na vitu kama hivyo. Binti ambaye anatamani kuwasiliana na wewe anakupataje mitandao ya kijamii, namba ya simu kama uko comfortable? Sio lazima namba ya simu kama uko tayari.
Sawa, nitataja mitandao ya kijamii. Mimi niko na ukurasa Instagram, jina langu ni Mwasyoke Anna.
Karibu.
Zote ni herufi ndogo na unaziunganisha pamoja, lakini na ukurasa pia Facebook naitwa Anna Mwasyoke. Pale unaweza ukafuatilia. Mara nyingine huwa natoa mafunzo kuhusu masuala yetu ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini pia napenda kuandika vitu ambavyo vitamtia mtu moyo ili afanye vizuri. Of course pia napenda kuonesha maisha yangu binafsi, naamini sio kitu kibaya, hasa kama nafanya vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo vinaweza vikamtamanisha mtu mwingine avifanye na yeye afikie. Na hizo ndo anwani zangu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia napenda kumwambia mtu ambaye ananitazama hivi sasa anifahamu vizuri mimi kwamba ni mwandishi wa habari na mtangazaji kwa miaka 15, lakini mimi pia ni mshereheshaji wa shughuli ambazo ni rasmi. Mimi pia ni mwalimu, nafundisha, nafanya training, ni trainer yani kwenye masuala ya utangazaji na uandishi wa habari, lakini hasa eneo ambalo nimebobea zaidi ni eneo la uandishi wa habari na utangazaji wa habari za redio, japokuwa pia nafanya uandishi wa habari na utangazaji wa habari za televisheni. Hayo ndo maeneo mawili ambayo nimebobea haswa. Kwa mtu kama anataka, naweza pia nikamfanyia mentorship kwenye hilo eneo, lakini pia naweza kwenda kutoa training kwa mfano kwenye vyuo na kwenye shule. Hayo ndo maeneo ambayo mimi ni mtaalamu fufutende aliyetua akatuama.
Wow, okay. Asante sana Diana, na pia ni mzungumzaji mzuri wa Kiswahili fasaha. Mimi nakushukuru kwa muda wako.
Bila shaka.
Mabinti, wazazi, walezi watakuwa wameokota mambo mengi sana kutoka kwako. Na ututembelee tena wakati mwingine kwenye Binti Bora.
Bila shaka mimi hapa ni nyumbani.
Okay. Tumemsikia dada Anna Mwasyoke. Huyu bwana ni nguri, mwanahabari kama mwenyewe alivyosema, ana miaka 14 kwenye industry ya media, lakini tumeona mafanikio aliyoyapata mpaka sasa hivi yamesababishwa na mentor ambaye anamuongoza.
Yes, ameongea mengi lakini mimi hasa nilolipenda amesema pale binti unapochagua mentor, hakikisha unachagua mentor ambaye anaendana na ndoto yako ama career yako, kazi yako, kile unachokifanya.
Teresa.
Kama ni biashara ya nguo, hakikisha unatafuta mentor ambaye ni mfanyabiashara nguli wa nguo. Kama ni kwenye habari kama yeye, unaweza ukamtafuta yeye au mtu mwingine ambaye ni nguli katika tasnia hii ya habari. Sio una Tafuta tu mtu yote unayekutana naye njiani, kisa mzuri, kisa amependeza, basi ndo unamfanyia we mentor wako.
Yes. Okota okota tu. Yes. Na dada Ana amesisitiza sana, lazima awe anajitambua, lakini muhimu zaidi awe anaweza kujibeba yeye mwenyewe ili aweze kubeba mwingine. Unajua ukiwa huwezi kujibeba mwenyewe na mambo yako, ni ngumu kumbeba mtu mwingine.
Huwezi ukabeba ya mengine. Ni kweli kabisa.
Umeshaelewa? Yes. Sababu ukija kawaida mentor anamsimamia menti wake hadi kwenye maisha yake binafsi. Sasa kama yeye hawezi kubeba ya kwake, ni ngumu kubeba ya kwako. Kwa hiyo ni muhimu mtu ambaye anajitambua, lakini anaweza kubeba majukumu ya kuwa mentor.
Kweli.
Jamani.
Kweli kabisa. Tumesikia mengi kutoka kwa Anna Mwasioke, lakini sasa tuelekee kwenye Tujuzane, tuone vijana mbalimbali kutoka mtaani wana nini la kusema kuhusu umuhimu wa binti kuwa na mentor.
Kwa jina naitwa Joa Chakame Ali, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya Benjamin William Mkapa. Nipo hapa kuzungumzia mada inayohusu umuhimu wa mentor au msimamizi kwa binti. Mentor ni mtu muhimu kwa binti, kwani kupitia mentor au msimamizi, binti huweza kueleza matatizo yake au changamoto zake zinazomkabili. Hivyo basi kupitia mentor, binti anaweza kutatuliwa changamoto zake au shida zake zinazomkabili. Hivyo pia kupitia mentor, binti huweza kupata ushauri wa mambo mbalimbali ya kijamii, hususan masuala ya elimu, afya. Hivyo basi mentor ni mtu muhimu kwa mabinti. Wazazi wanashauriwa waweze kuwateua au kuwachagua mentor au wasimamizi wazuri kwa mabinti zao.
Kwa jina langu naitwa Gift Sylvester Joseph, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Benjamin William Mkapa. Kwa siku ya leo ningependa kuzungumzia umuhimu wa mentor kwa msichana. Kwanza tujue nini maana mentor. Mentor ni msimamizi, kiongozi na anayeelekeza. Kwa nini nimesema anaelekeza? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba msichana ni lazima awe na msimamizi, na hawa ni dada zetu na mama zetu wa baadaye. Umuhimu wa mentor kwa msichana, cha kwanza anaongoza, kama nilivyosema, katika anaweza akawa ni mwalimu, anaweza akawa ni mlezi au mtu ambaye amefanikiwa kwa ujumla. Mentor tunawapata wapi? Mentor tunaweza kuwapata mashuleni, katika jamii zetu mbalimbali ambazo tunazunguka, lakini vile vile sehemu mbalimbali. Ndio maana nasema ishi na watu vizuri ili uweze kufanikiwa. Asante.
Binti akiwa na msimamizi ataweza kumsaidia binti huyo kupata haki zake za msingi, kwani huyo msimamizi hatokubali binti atetereshwe na mtu yoyote kwamba atakosa haki zake za msingi katika jamii yake. Pia binti akiwa na mentor mzuri ambaye atamsimamia pia atamwepusha binti huyo kuwa na yani kuingia kwenye makundi ambayo yana yani sio mazuri katika jamii, labda yani atapata labda mimba hivyo za utotoni kama hatopata mshawishi mzuri atakayemsaidia. Kwa maoni yangu mentor ni muhimu katika jamii kwa binti, kwani binti akiwa na usimamizi mzuri kuanzia chini anaweza baadaye akawa mama mzuri, kwani tunajua kumuelimisha binti na kumsimamia binti ni kuijenga dunia ya baadaye.
Tumewasikia wanafunzi kutoka shule ya Benjamini na wameeleza ni jinsi gani muhimu kwa binti kuwa na mentor. Ni mtu ambaye atakuelekeza, hata unakosea, atakurudisha kwenye mstari. Kwa ni muhimu kuwa na jicho la pembeni ambalo linakuangalia kwa karibu kwa jinsi unavyoenenda katika maisha yako, iwe ni shule, iwe ni chuo, iwe ni kazi na kadhalika.
Yes, ni kweli Teresa. Mimi niwe niseme kitu kwenye maisha yangu. Mimi nina mentor. Na kabla ya kuwa na mentor na mpaka kuwa na mentor kuna utofauti mkubwa sana kwenye maisha yangu na kwenye vitu binafsi na kwenye maisha ya kazi. Kiukweli yule mama alininyoosha. Nimepita kwa mamenta wengi, yes, lakini mama Imane Due, yani huyu ni mentor ambaye kuna vitu tulikuwa tukikubaliana kwenye session, tukipanga ratiba, nikimwambia nitafanya 1 2 3 mwezi huu, tunafanya ile session ya feedback, ndugu yangu.
Kabisa. Yes, unajua mtu anakuwa anakufuatilia. Kwa mfano anakwambia labda mpaka mwaka uishi at least umesoma vitabu 7.
Yes.
Na kweli atahakikisha mpaka mwaka umeisha. Usiposema yani atakwambia athari zake, kwa nini utakuwa ufanye hivi.
Yes.
Kuliko tu unaamka asubuhi wewe unajiendesha tu maisha yako, hamna mtu anayekufuatilia, anayekuongoza.
Unajiendesha. Yaani ni kweli kabisa. Yaani mentor anakusaidia kukuongoza na muhimu zaidi anakuwa anafanya kazi na wewe kwa ushirikiano wa karibu sana. Tofauti na mtu ambaye tu anakuambia afu anaenda zake. Mentor anakuwa kama ni rafiki yako, mtu wako wa karibu, lakini mahusiano yenu yanakuwa professional zaidi. Yeah, kwa hiyo mnakuwa mkikubaliana kitu, ukiwa hujakifanya anakuhold responsible.
Professional zaidi. Lazima.
Yes, ndio uzuri wa kuwa na mentor. Yes.
Lakini kingine nahisi watu watafute zaidi mamenta wale wa kuwalipa, ili usipotimiza yale majukumu hela yako ikuume bwana.
Hela inauma. Mimi mentor yangu namlipa. Yeah. Twenzetu kwenye Sema Naye tukamsikie Anazungumza nini mama, mwalimu, mzazi, mlezi kuhusiana na swala la umuhimu wa kuwa na mentor? Atatuambia vitu vingi. Twende kwenye Sema Naye.
Habari, naitwa Jacqueline Barton Mwakibwili, ni mwalimu wa shule ya sekondari Benjamin William Mkapa. Leo tutakwenda kuongelea mada umuhimu wa binti kuwa na mentor. Kwanza ningependa kabisa tujue mentor ni nani au mentor ni nini. Mentor ni mtu au mtu yoyote ambaye anaku inspire au anakuvutia kwa kazi zake anazozifanya. So binti ni muhimu sana kuwa na mentor kwa sababu mentor ni mtu anayekushauri, anayekuelekeza, anayekusimamia katika ndoto zako. So kama binti unafanya kitu au una malengo yako, unataka labda uje kuwa pilot, uje kuwa mwandishi wa habari, uje kuwa mwalimu, uje kuwa daktari, uje kuwa engineer, ni muhimu sana kuwa na mentor kwa sababu mentor atakuonyesha ni njia ipi sahihi ya kupita ili kutimiza ndoto zako. So kwa binti ambaye hana mentor mpaka sasa hivi, nilikuwa napenda kumshauri au kuwashauri mabinti wote ambao hawana mentor watafute mamenta kwa ajili ya kuwasaidia kusimamia ndoto zao na kutimiza ndoto zao. Ni muhimu sana ukiwa na mentor, atakuelekeza, atakusimamia na kukufundisha pia.
Tumemsikia Madam Jacqueline amesisitiza na ametuambia kwa nini ni muhimu kwa binti kuwa na mentor. Yeye mwenyewe amejitolea mfano. Yeye ana mentor bana. Na mentor yake namfahamu ni Madam Violet.
Sasa yes, na mabinti hapo ndo tujiangalie kama watu wazima. Hata dada Anna Mwasioke tumemsikia. Yeye mwenyewe ana mentor. Wewe hapa dada lao una mentor.
Na mentor.
Sasa je, sisi mabinti sisi miaka 15 hapa mpaka 20 na ngapi hapa? Sisi inakuwaje hatuna mamenta? Kama watu wazima tumewasikia wana watu ambao wanawaangalia jicho la pembeni, wanawaangalia katika kazi zao, wanawaongoza. Kwa nini sisi hatuna? Kwa hiyo nadhani huu ni muda mwafaka wa wewe kutafuta mentor ambaye anaendana na career yako unayoifanya, kazi, biashara, aweze kukuongoza, au sio?
Yes. Yes, na kukusaidia. Yes. Tuondoke kwenye Sema Naye, twende zetu kwenye ua linalochanua. Tukaone leo nani ametuhamasisha na ana kitu gani anafanya. Yes, kama kawaida kwenye ua linalochanua tunakuletea binti ambaye amegusa maisha ya watu. Kuna kitu amefanya kwenye jamii anayoishi. Muhimu zaidi, inawezekana akawa na kipaji na ameanza kukifanyia kazi. Kupitia yeye, binti bora mwenzetu, utajifunza vitu vingi sana. Twende tukaone leo ua ni nani?
Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Binti Bora, na sasa tupo kwenye sehemu ya ua linalochanua, sehemu pekee tunayoangazia mabinti mbalimbali wenye ushawishi katika jamii ama wenye vipaji. Na kama kawaida yangu nakuletea watu watakaokupa madini ya kutosha binti bora, ili kukutoa wewe kwenye ukawaida na kuwa binti bora, binti wa mfano katika jamii, au sio? Karibu sana.
Asante sana.
Na mimi mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Okay, kwa majina mimi naitwa Neema Kaniki. Mimi najishughulisha na masuala ya kutoa ushauri kwa watu wanaotumia mitandao kibiashara zaidi. Lakini kwa taaluma yangu mimi ni mtu wa masoko na mahusiano kwa umma. Nimemaliza bachelor degree in marketing and public relations. Yes.
Tukifungua social media yako Neema, imeandikwa kwamba wewe ni social media consultant, na pia kwa Kiswahili umesema kwamba ni mshauri wa watu jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii hasa Instagram, si ndio?
Yes. Mshauri. Yes.
Mtu mwingine anaweza kapata utata hapa, inakuwaje kuwaje? Yaani unafanyaje fanyaje au kitu hiki ni kikoje social media consultant, au unatoa ushauri wa watu jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii, yaani inakuwaje hii? Labda utueleze.
Okay. Ukizungumzia mtu ambaye anatoa ushauri kwenye mitandao ya kijamii hususan kwa watu wanaofanya biashara, ni mtu ambaye anaweza akampa mwongozo ama anatoa mwongozo kwa mtu anayefanya biashara mtandaoni, kama anatumia Instagram, anatumia Facebook au mtandao wowote ule. Nampa ushauri namna atakavyoweza kuongeza mauzo kwenye ule mtandao, namna atakavyoweza kuwafikia wateja wake kule mtandaoni, namna atakavyoweza kudili na wateja wa kule mtandaoni, namna atakavyokuwa na posti bidhaa zake, aandike jumbe za aina gani, aandike caption za aina gani, ili mtu anapoona ile bidhaa yake avutiwe kununua au amwamini.
I see.
Yes.
Safi sana. Lakini ilikuwaje ukaona fursa katika hili hii social media consultant? Wewe ilikuwaje? Kipi kilikufungua macho mpaka ukaona nahitaji kuwa mshauri wa watu jinsi kutumia mitandao ya kijamii?
au nahitaji kuwa mwelekezaji wa watu jinsi ya kutumia Instagram?
Okay. Kwanza kabisa kama nilivyosema, mimi nilikuwa chuo, nilikuwa nasoma hiyo kozi ya Marketing and Public Relation. Unaona kwamba marketing na social media consultant zina uhusiano kidogo.
Zinafanana.
Sasa kitu ambacho kimenipelekea mimi mpaka kuanza kufanya hii kazi, kwanza kabisa mwanzoni mimi mwenyewe nilikuwa natumia mitandao kwa hasara. Naweza nikasema kwa hasara kwa sababu nilikuwa napiga picha tu na post Instagram. Inawezekana na birthday labda naenda napiga picha hata 20 na posti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baadaye wakati nikiwa chuo, nikiwa mwaka wa kwanza hivi hivi, nilikuwa napenda kwenda kwenye semina za watu wanaofundisha mambo tofauti tofauti ya maendeleo binafsi na vitu kama hivyo. Kule nikawa napata maarifa yananifungua akili kwamba aha, kumbe mitandaoni sio sehemu kwa ajili ya kuposti picha tu. Mitandaoni ni sehemu watu wanafanya biashara, sehemu watu wanajitangaza, wanakuza jina lao, kama mtu ana brand yake anaiweza kuitangaza mtandaoni. Kwa hiyo na mimi nikaanza kujifunza namna ipi sahihi ambayo naweza nikatumia mtandao ili iwe faida kwangu na faida kwa wanaonitazama kupitia mtandao. Ndipo hapo nikaanza kutafuta maarifa ya namna ya kutumia mitandao kwa usahihi. Sasa katika kutafuta maarifa ya namna ya kutumia mitandao kwa usahihi, nilirudi kwenye taaluma yangu ambayo ninaisoma darasani. Nikajiona mimi nasoma marketing. Sasa ni namna gani hii marketing ninayoisoma darasani ninaweza nikaichanganya na elimu hii ambayo ipo inahitajika mitandaoni kwa watu kuipata ili watu waweze kutumia mitandao kwa usahihi. Nichanganye vipi elimu ninayoipata darasani na elimu ambayo ninajifunza tu huku kwa watu mbalimbali, au elimu hii elimu yangu niitumie vipi kutatua hii changamoto ya watu kutumia mitandao bila faida. Sasa katika kutafuta hilo ndo nikaanza kujifunza masuala ya digital marketing. Digital marketing nikimaanisha biashara zote za mtandaoni zinafanyikaje, watu wanafanyaje biashara mtandaoni, wanajitangazaje, ndo vitu kama hivyo. Hapo ndo ilianzisha shauku yangu mimi ya kufanya hii kazi.
Kwa hiyo Neema, kwa kusema hivyo unatuambia kwamba wewe unashughulika na akaunti za biashara tu, unasimamia akaunti za biashara peke yake.
Okay, mwanzoni kabisa wakati naanza kufanya hichi kitu mimi nilianza na akaunti za biashara. Lakini sasa kwa mfano hata wewe ukipita kwenye ukurasa wangu Neema Kaniki utaona unavutia. Sasa mimi ile ni biashara yangu. Unaona ule ukurasa wangu ni biashara yangu, lakini sijaposti bidhaa pale, sijaposti viatu wala nguo.
Biashara. Ndio.
Sasa wale watu ambao wanafuatilia ukurasa wangu, mimi nafundisha watu wanaofanya biashara, lakini huku kwenye ukurasa wangu mimi sijaweka biashara.
Ndio.
Wale watu kule wanakuwa wanaendeleza biashara zao. Mtu mwingine anakuwa sio mfanyabiashara, akiona tu ule ukurasa wangu unamvutia na ananiambia mimi nataka ukurasa wangu uwe kama wa kwako.
Kama wa kwako.
Mimi ni dokta.
Yes.
Unaona nasoma udaktari, nataka mpaka ninapomaliza mwaka wa 5 watu watambue kwamba mimi ni daktari. Je, ni vitu gani ni posti mtandaoni?
Sawa.
Sina lengo la kuuza, lakini nataka nijue ni vitu gani ni posti mtandaoni ili viweze kunijengea ile brand au kujenga uelewa kwa watu kwamba mimi nafahamu hicho kitu. Kwa hiyo mwanzoni nilianza na wafanyabiashara, lakini siku zilivyoenda nimesogea mbali zaidi. Sifanyi tu na wafanyabiashara, nafanya na mtu mwingine yoyote ambaye anataka kutengeneza jina lake au ukurasa wake mtandaoni uonekane bora.
Basi tukimaliza hapa na mimi Teresa B nikufuate, unitengenezee ukurasa wangu uzidi kuwa bora. Maana mimi siposti biashara, lakini ningependa na mimi tushauriane ni namna gani ya kufanya ukurasa wangu uzidi kuchangamka na watu wajue nini nafanya.
Okay. Sawa kabisa.
Lakini mpaka sasa hivi ushasaidia watu wangapi na mrejesho umekuwaje?
Kwa idadi ya kusema mpaka sasa hivi nimeshasaidia watu wangapi, kiukweli ni wengi. Kwa sababu mwanzoni kabisa kama nilivyokuambia nilikuwa nipo chuo. Kwa maarifa haya nilivyoyapata na nimesoma sehemu nyingi nyingi na ni kupata hii elimu. Kwa hiyo mwanzoni kabisa nilikuwa nawasaidia tu watu, hata nikimkuta tu mtu nikimwona ana posti posti vitu havieleweki kwenye page yake namsaidia. Kwa hiyo unaona kwamba nilikuwa sifanyi nalipwa, nilikuwa tu namsaidia wewe usiposti.
Ni kitu kilikuwa kimetoka ndani, yani unatamani kukifanya, unatamani kumwona mtu akaunti yake ya Instagram iko hivi na hivi.
Yes. Nakumbuka kuna mpaka rafiki yangu huyo nilimwona ni mtu mzuri sana, anaweza hata kufanya kazi na taasisi tofauti tofauti kwenye masuala ya marketing, lakini alikuwa haposti chochote kwenye mitandao ya kijamii, haposti chochote Instagram, wala hajui hayo masuala yani. Kwa hiyo nilianzaga kumshauri mpaka akachukua hatua, akawa anaanza kuposti picha moja moja, picha mbili. Sasa hivi tunavyoongea yeye kaajiriwa ni marketing manager wa kampuni fulani ya real estate.
Nice. Yes. Wow.
Na hata jana nilipitia akaunti yake, yani ndo kiongozi.
Safi.
Unaona? Kwa hiyo sasa unaona kwamba hii elimu nilikuwa nawasaidia watu kama kutoa tu ofa, yani kama kumsaidia mtu ni rafiki yangu. Lakini nilivyokuja kui package kama business, nilianza kusaidia watu wengi wengi zaidi. Sasa siwezi nikasema ni watu wangapi, yani labda nianze kuhesabu, lakini ni wengi mno. Hata ukipita kwenye page yangu kwa chini kule kabisa utaona kuna watu nimewatagi pale, nimewamention kwamba hawa hizi account nimeshawahi kufanya nazo kazi, nimeshawasaidia. Kwa hiyo naona ni watu wengi.
Lakini toka umeanza mwaka gani?
Mimi nilianza ni mwaka 2019, nilikuwa natafuta maarifa haya 2020, katikati hapo 2020 ndo nilianza. Kwa sasa hivi ni kama mwaka na
Ndio. Na toka umeanza mpaka sasa, Neema, umepata faida gani ambazo ukiziangalia unasema aisee, najivunia kuwa social media consultant au mshauri wa watu ya jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii?
Okay, kwanza kabisa kitu cha ambacho namshukuru Mungu, faida kubwa ambayo nimeipata ni kusaidia watu. Nimeona mabadiliko kwenye peji za watu, nimeona watu wakiwa wanaingiza pesa kupitia kurasa zao ambazo hapo mwanzoni walikuwa hawaingizi pesa. Lakini kitu kingine, nimeweza kuingiza pesa kwa wakati mdogo tu mara baada ya kumaliza chuo. Yes, nimeanza kuingiza kipato, lakini pia nimeweza kuendeleza hichi ninachokifanya kwa sababu kama unafanya kitu kama cha kwangu, kuna vifaa ambavyo na wewe unatakiwa uwe navyo, unatakiwa simu nzuri kwa ajili ya kupiga picha vizuri, unatakiwa kamera, unatakiwa mic saa nyingine urekodi vitu vyako.
Ndio.
Kwa hiyo nimeweza kununua hivyo vifaa kwa hela ambayo nimeitafuta mwenyewe kwa kazi ya mikono yangu. Kwa hiyo naona pia ni mafanikio.
Tukirudi kwenye mitandao ya kijamii, unadhani kitu gani hasa huwa kinapelekea watu kukosa followers au kukosa audience? Unakuta mtu anajitahidi, anaposti, haipiti wiki anaweka, lakini hana audience na anatamani kuwa na followers. Unadhani kitu gani ambacho kinapelekea mtu kukosa audience? Unakuta ana content nzuri lakini havutii watu.
Okay. Sasa hapo kitu ambacho zipo sababu nyingi ambazo zinaweza zikampelekea mtu kukosa ile tunaita engagement kitaalamu, yani wafuasi na watu wa kulike vitu vyako na kucomment kwenye posti zako. Sasa hii inatokana na kwamba mtu kwanza kabisa hajajua lengo lake la kuwepo mtandaoni. Unaweza kukuta mtu anaposti ndio vitu lakini haviko katika mpangilio sahihi. Let's say mimi leo nimeamka nimeposti niko beach. Kesho nimeposti niko Mlimani City. Kesho nimeposti nipo kwenye darasa. Kesho nimeposti nafundisha mahali. Watu tunashindwa kukutambua wewe ni nani, unafanya nini hapa mtandaoni, unatuchanganya.
Unatuchanganya. Wewe tapeli nini?
Yes. Sasa kitu ambacho kinaweza kikamsaidia mtu kupata wafuasi wengi kwa haraka zaidi ni kuwa na kitu kimoja ambacho unachokifanya mtandaoni. Kutengeneza kitu ambacho watu wakiona kile kitu wanapata picha ya wewe ni nani.
Ya wewe ni nani? Yes.
Sasa unakuta mtandaoni kama watu tutakuja kwenye page yako, tutascroll, tutasoma kwenye bio pale na tukashindwa kujua wewe ni nani. Ni ngumu mimi kufollow ule ukurasa. Lakini mimi nikiona tu ukurasa nimefungua, dokta, labda dokta wa wanawake magonjwa haya na haya, nikashuka kwenye posti zako, umeposti vitu vinavyohusiana na afya na vitu kama hivyo. Kwa kama mimi niko interested na masuala ya afya, lazima nitafollow ule ukurasa. Kwa mtu, kitu kinachopelekea mtu anakosa wafuasi, kwanza kabisa hana kitu cha msingi, kitu kimoja cha kusimamia mtandaoni kwamba yeye page yake inahusika na nini. Lakini kitu kingine, hajui namna ya kuandaa maudhui ama jumbe kama zile caption tunaita kitaalamu, za kuandika ili kumshawishi mtu mwingine avutiwe na ukurasa wake.
Captions za out and about.
Ndiyo. Kwa mfano kama mtu lese kwa wafanya biashara, tuongee sana kwa wafanya biashara, tunaona sasa hivi hata mabinti wengi sana wanafanya biashara mtandaoni.
Yes, wanafanya biashara.
Kwa mfano sasa mimi nauza juisi. Unaona, nikaandika pale karibuni tunauza juisi glasi 3000. Na mwingine au wewe hapo nikuchukulie mfano. Wewe sasa ushapata elimu, tunachukulia mfano. Unaenda pale, mimi nimeandika tunauza juisi 3000 glasi, karibuni sana. Wewe ukaandika pale, jamani hii ni juisi fresh ambayo nimeitengeneza mahususi kabisa kwa watu ambao hawahitaji sukari nyingi mwilini. Yaani hii sukari yake ni kwa kiwango cha chini. Lakini hii sukari, hii juisi tumetumia matunda haya na haya. Haya matunda yanaongeza vitamini fulani mwilini. Hii glasi unaipata kwa shilingi 3000 tu.
Lazima aje kwa huyo mwingine.
Niambie hapo mtu anaenda wapi?
Lazima aje kwa yule mwingine.
Kwa unakuta mtu anaenda kwa yule ambaye anaweka maelezo vizuri. Kwa kitu kinachofanya mpaka mtu hapati wafuasi, akaunti yake haikui hata kama ni ya biashara, hajui kuandaa jumbe kama hizo za kumshawishi mtu kufuatilia ukurasa wake. Siku zote unasema mtu mtandaoni anafuata faida. Kwa hata kama unauza, Kitu chochote, jitahidi kuwapa watu faida kwanza, halafu ile faida wakishaipata ndo watashawishika kununua kitu chako. Bila mimi kujua thamani ya kitu unachokiuza siwezi kununua. Na ukizingatia bado watu hawana elimu sahihi ya mitandao, watu wanaogopa kutapeliwa, ndo vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho watu wanasababisha mpaka wapate wafuasi mtandaoni, watu hawana uhalisia mtandaoni. Uhalisia mtandaoni ni kitu cha muhimu sana.
Kweli kabisa.
Iwe unafanya biashara au iwe unafanya kitu chochote tu kile, kama unahitaji watu wawe wanakufuatilia mtandaoni, lazima uwape uhalisia. Nachukulia mfano, wewe ni mfanyabiashara, unauza bidhaa. Tunaona watu wengi sana wanauza bidhaa kutoka China. Unauza zako bidhaa kutoka China, ni viatu, ni magauni. Lakini wewe ukiingia kwenye ukurasa wako umeposti tu magauni, viatu, mtu hakujui wewe ni nani, hajawahi kukuona hata siku moja. Mtu anaweza akahisi hawa ni matapeli, wamejipostia tu mimi nitume pesa niibiwe. Lakini mwingine anauza vitu kutoka China, lakini zile anavyoenda kupokea mzigo anaposti, jamani, hapa ndo nimekuja kuchukua mzigo wangu na mzigo ndo huu.
Unamuona.
Kesho nitafungua mzigo, karibuni dukani. Yule mtu hata kama hana duka, tayari anajengea uaminifu watu kwamba mimi nipo na exist na nafanya hichi kitu. Kesho akifika dukani anasema jamani, sasa leo ndo nimefungua mzigo, viatu ndo hivi hapa au magauni ndo haya hapa. Kwa hiyo ile inamsaidia mtu.
Na mwingine hata na yeye mwenyewe anavijaribu, tunaviona.
Ndio anavijaribu, mwingine anaonesha wateja wengine.
Au anavishika.
Umeona eh? Mwingine anaonyesha wateja wengine waliokuja pale kununua.
Yes.
Kwa hiyo ile inamfanya mtu aone okay, huyu ni mpambanaji kama mimi. Ngoja ninunue kwake au ngoja nimfollow ili siku nyingine akiposti kitu kizuri niweze kuona.
Kwake. Kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani? Kwa mtu akitaka ushauri zaidi ya jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii hasa Instagram, kukuza followers, jinsi ya kuitumia, jinsi ya kupata wateja, jinsi ya kutengeneza maudhui, anakupataje? Namba ya simu pamoja na mitandao ya kijamii.
Okay, kwa namba yangu ya simu mimi napatikana 0716 40 98 14. 0716 40 98 14. Hiyo namba inapatikana message za kawaida, inapatikana ukipiga, inapatikana kwa WhatsApp. Lakini pia Instagram napatikana kama Neema_Kaniki. Neema_Kaniki. Lakini ukienda kwenye mitandao mingine kama Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, kote unanipata kama Neema Kaniki. Na kitu kingine ambacho naweza nikamshauri mtu kabla hata hajaomba darasa au yani asiamini kwamba mtandao wa kufanyia biashara ni mtandao mmoja tu kama Instagram, kwa sababu mitandaoni kumegawanyika. Kama ambavyo soko la Kariakoo unalijua lilivyogawanyika, na mitandaoni pia kumegawanyika. Kuna wengine ni wapenzi sana wa Facebook, kuna wengine ni wapenzi wa Instagram, kuna wengine ni wapenzi wa LinkedIn. Kwa nini? Kwa hiyo wewe unapotaka kufanya kitu chochote mtandaoni kama ni biashara, lazima utafute maarifa. Wafuasi wangu au watu ninao watarget wanunue hii bidhaa yangu wapo kwenye mtandao gani zaidi? Kwa wewe unavyoanza kufanya biashara, unaenda kule kwenye ule mtandao husika. Kwa mfano, kuna watu kama mataasisi, makampuni, unaweza kukuta kwenye mtandao wa kijamii hayupo kabisa. Yeye ana website na anawashawishi watu wengi sana watembelee website yake. Kwa sababu gani? Amejua aina ya wateja anaowataka wanapatikana sana kwa kupitia website. Kwa hata mtu ambaye anataka kuanzisha biashara mtandaoni lazima atafute maarifa, atafute ushauri. Je, biashara anayotaka kuanzisha ni mtandao gani sahihi wa kuanza nao kufanyia hii biashara?
Tumemwona Neema ambaye anajiita social media consultant au ni mtu ambaye anawaelekeza watu namna sahihi ya kutumia mitandao ya kijamii na amewasaidia watu wengi ikiwemo mabinti. Kama yule rafiki yake alisema sasa hivi ni ana manage social media ya real estate.
Yes. Yes.
Yes. Kwa hiyo mambo kama hayo.
Ni kweli kabisa. Jamani, tuwe wa kweli. Mitandaoni watu wanapuyanga. Yaani wanafanya vitu vya ajabu, wakati mwingine vya aibu. Unakuta binti mrembo kaposti kitu mpaka unasema hivi huyu aliwaza.
Si ndio hivyo kama alivyosema hata yeye kabla mwanzoni, kabla hajajua matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, sasa mimi nilikuwa naji post picha na post, lakini unatakiwa uangalie una nini ndani yako. Sio lazima upost biashara kwamba uiandike vizuri, lakini inawezekana kuna kitu unafanya, labda kama mimi Teresa, nafanya binti bora, at least unaweka weka vitu vile ambavyo unajua binti akija hapa atajifunza basi urembo, atapata caption ambayo itampa elimu fulani.
Yes.
Sio tu picha unaweka na emoji fulani,
Nimependa pia Teresa ulivyomuuliza swali kuhusiana na wale ambao wana comment vibaya kwa lengo tu la kupata wafuasi.
Yes.
Mimi wanajiuliza, unakuta mtu ni page ya biashara, alafu kaenda anafanya bullying kwenye page ya mtu. Mpaka unajiuliza hivi huyu, hii page ya juu kama ni ya biashara, hivi wewe unauza vitu alafu unamjibu mtu vibaya, una comment comment. Mimi nakujaje kuja kununua kitu kwako?
Sio vizuri, sio vizuri.
Sababu najiuliza, huyu nikinunua nguo nisipopendeza si hatani bull.
Na hata ukikuta hata hao watu wanaokufollow wewe ni kwa ajili yani ya kuende, yani ni watu wa aina yako, wanataka kuzidi kuona yale mabaya ambayo unapenda kuyafanya.
Yes. Yeah. Ni kweli kabisa. Neema, sisi kama Binti Bora tunakupongeza, endelea kufanya hivyo hivyo, wavutie na mabinti wengine, watumie mitandao ya kijamii kwenye tija zaidi.
Yes, sasa hapa tunaelekea wapi?
Chuku chuku, our favorite part.
Chukuchuku.
Na hiki ndo kipengele chetu pendwa sisi pamoja na wewe Binti Bora.
Yes. Sasa leo twende tukaone namna nzuri ya kusafisha kucha zako ziwe nadhifu. Sio binti haipendezi kucha ukifanya hivi zina weusi weusi huku. Sasa leo tukaone namna sahihi unaweza kuzikata vipi kucha zako ukazitengeneza zikaonekana nadhifu. Hata ukipika chakula mtu anakula hadoubt kwamba chakula kitakuwa kina uchafu.
Yes.
Twende kwenye chukuchuku.
Kwa majina naitwa Tony Nelzi, napatikana Segerea Stand, Safe House of Beauty. Niko katika kitengo cha kucha. Leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kutoa rangi kwenye kucha za kawaida au kutoa kucha. Tunatoa top coat ili unapotoa, unapofunga kwa ajili ya kuzitoa itoke kwa haraka, kwa sababu top coat huwa ni ngumu kidogo kwenye kutoka. Kwa hiyo inakuwaga ya kwanza tunaitoa. Hii foil inasaidia kutoa hii pole gel baada ya kutoa top. Kwa hiyo hii baada ya hapa inakuwa imeyeyuka kabisa. Hapa tumemaliza kufunga foil, tunasubiri baada ya dakika 10 au 7 pole gel inakuwa imeyeyuka au kucha ya bandia inakuwa imeyeyuka. Process inayofuata hapa, tumesha dakika 10 zetu zimeisha, pole gel yetu imeshalainika. Sasa hapa tuko katika kuiachanisha kwenye kucha ya kawaida kama ifuatavyo. Nanyosha kwamba iwe katika uwiano mzuri. Unatoa dead skin, kucha zina dead skin kama hivi hivi, hizi ni dead skin hizi. Kwa hiyo hapa tumeshamaliza kutoa dead skin kwenye kucha. Hapa tunazinyoosha sasa, tunaenda kwenye kuzitoa nyama za pembeni. Hizi nyama za pembeni tunazitoa kwa kutumia hii hapa. Hivi huwa tuna mteja anatakiwa awe na cha kwake, huwa hatupendi mteja ashare. Lakini kama wateja wale ambao anakuja labda hana pesa ya kuchukua kingine, tunaviweka kwenye stabilizer ili kuviweka katika hali ya usafi. Huyu nimempendelea, nimempa cha kwangu, ni kipya kabisa. Hichi hapa kipya kabisa. Nimekifungua hapa kama unavyokiona, ni kipya kabisa. Hii inaitwa bafu kwa ajili ya kusmooth kucha. Hii hapa na smooth ukiwa kama mteja habandiki. Kuna smooth kucha hapa kwa ajili ya kama mteja anapaka rangi tu. Kama anabandika, hutakiwi kumsmooth kwa sababu kucha haitakiwi iwe laini. Kwa kinachofuatia tunaziosha vizuri Na maji ya moto jamani, sio ya baridi. Ndugu mtazamaji, nafikiri umeona jinsi ya kusafisha kucha vizuri. Kama ulivyomuona mrembo wetu, kucha zake zilivyokaa vizuri, zimeng'aa. Kwa hiyo kama unataka kujisafisha nyumbani kwako mwenyewe, kama jinsi umeona njia tulizotumia mpaka tumemaliza na kucha umeziona zilivyokuwa safi kabisa. Tunakukaribisha Safe House of Beauty kwa huduma nzuri ya kucha kama jinsi ulivyoona. Tunawakaribisha katika kipindi kingine. Kwaherini.
Tumeona kaka hapo ametuelekeza jamani, namna nzuri ya kusafisha kucha na zikawa nadhifu. Ila jamani, process ni ndefu.
Process ni ndefu, lakini sasa inabidi binti lazima una utulivu, ujipe hata Jumamosi, Jumapili moja. You take care of yourself. Unasafisha kucha zako za mikono, kucha zako za miguu. Unajua bwana, mabinti wengi tunafeli. Ndio maana mtu mwingine sengine unapika chakula kinapendeza, lakini mtu akiangalia kucha zako hawezi kula.
Ndio. Anaona hapa hata siwezi kula. Ila mimi nimefurahi ambavyo kucha zimesafishwa, hazijapakwa rangi, hazijawekwa kitu chochote, lakini zinavutia.
Zinavutia.
Yaani hata ukiangalia mikono unaona wow, yani ile pamekaa vizuri.
Safi.
Na siku hizi mabinti wengi kucha zao jamani ni ndefu. Jamani, kucha kuwa ndefu haimaanishi ziwe chafu.
Yes.
Yes, ndio maana sisi tumekuletea hiyo.
Unachukua.
Angalia namna nzuri ya kusafisha. Na uzuri, mtu anaweza akasafisha hata mwenyewe nyumbani.
Anaweza akasafisha mwenyewe, vile vifaa vyote vinapatikana tena kwa gharama nafuu kabisa.
Yes, kwa hiyo tuache visingizio.
Tuache visingizio. Basi kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe kuanzia tulipoanza Jamvini, tumeona umuhimu wa binti kuwa na mentor, tukaja kwenye Tujuzane, tukasikia vijana wa Benjamini, tukafuata Sema Naye, tukamsikia mzazi akatueleza, tukaja kwenye World Now Chanuo, tumemwona Neema social media consultant, na tumemaliza na Chukuchuku, umeona namna nzuri binti ya kuweza kusafisha kucha zako.
Yes.
Ulikuwa nami Teresa Mbulumi pamoja na mwenzangu
Sizi Apuya, tunakushukuru kwa kuichagua TBC2 ya kijanja zaidi.
Nasi tunasema binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, bye.
Bye.